Leo
Kikubwa ni kwamba hawawajali wafanyakazi wao. Hasa yule msichana anavyoona vile anachofanya bosi akichukulia kwamba huyu ni mfanyakazi na anachofanya ni kizuri kwangu na ananisaidia mimi. Anamtukana, anamwambia kwamba wewe shida ndo zilizokutoa kwenu, kwa hiyo utakaa tu hapa.
Lakini wadada wengine mpaka wasukumwe, mpaka wafokewe, ni kwa sababu hawajajua uthamani wa hii kazi. Lakini mtu anapojua uthamani wa hii kazi, hata sukumwa hata mara moja, kwa sababu anaelewa ni kazi ambayo itanipatia pesa. Na usifanye tu kazi kwa sababu nasubiri mwisho wa mwezi kupokea pesa. Hapana, ifanye kazi kwa bidii.
Jumanne kuanzia saa 1:30 usiku, kaa katika TV yako, fungulia Star TV uburudike na show mpya Dada Jijue, Jijenge na Jikomboe.
Piga moyo konde, mwisho wa safari utafika wewe. Maisha hayataki papara. Tulia, uone nini cha kufanya na ni nini cha kuacha. Wewe watahuzunika, kwa nini unasikitika? Anza, anza mwendo na kuona wang'ara ng'ara.
Mtazamaji, nakualika sana katika kipindi chetu cha Dada Jijue ambacho kina lengo la kuweza kuwa na wadada bora au niseme wafanyakazi wa majumbani waweze kuwa wafanyakazi bora. Kwa hiyo nakualika sana katika kipindi chetu ambacho katika kipindi hiki lengo lake kubwa ni kuweza kuona kwamba katika familia tunaweza kuwa na familia ambayo ina maendeleo. Ili kwamba wazazi waweze kwenda kufanya kazi vizuri, ni lazima wawe na mfanyakazi mzuri, anaifanya kazi vizuri, ambaye atakuwa amebaki na nyumba vizuri, anayemanage vizuri nyumba. Ndivyo ambapo tunaweza kuona maendeleo kwenye nyumba. Lakini kama mambo yanaenda tofauti, basi hayo maendeleo ni ngumu kuyafikia. Kwa sababu kama unavyofahamu sasa hivi kuna shida kubwa baina ya wafanyakazi na waajiri. Kila mtu ana malalamiko kwa upande wake. Lakini yote kwa yote tukaona kwamba tuanzishe hichi kipindi ili kiweze kutoa msaada katika eneo hilo. Kwa sababu shule sio lazima uende katika ule mfumo wa kawaida wa darasani ukasome. Hapana. Teknolojia imerahisisha, hata kwa kupitia vipindi mbalimbali vya TV unaweza ukajifunza na ikawa umesoma ukapata uelewa na ufahamu wa jambo ukalifanyia kazi na mambo yako yakaenda vizuri. Kwa hiyo naomba nikualike kwenye hiki kipindi. Ni wakati ambao tunaenda kuzungumza sehemu yetu ya kwanza ya kipindi. Leo tunaangalia tatizo ambalo limekuwa ni kubwa sana. Kuna wakati binafsi pia niliona nijaribu kufanya kama uwakala wa kuweza kuwatafutia watu wafanyakazi wa majumbani, kwa sababu pia wadada wengi walikuwa wananitafuta na kuniambia kwamba wanataka niwatafutie mabosi, niwatafutie kazi. Kwa hiyo nikaona basi naweza nikawakutanisha hao wadada wanaotaka kazi na mabosi ambao wananiuliza, Joyce, una wafanyakazi au kuna wadada ambao unawajua natafuta mfanyakazi, niweze kuwaunganisha. Lakini kukawa kuna tatizo bado. Kuna lawama. Yule dada unamueleza vile, anakwenda anakuwa tofauti. Yule bosi aliyemchukua anakupigia simu anakuambia kwa kweli hili ni bomu. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa kweli ni changamoto kubwa. Tukafika mahali Ndio tukaja na hii kipindi ili kwamba tuweze kusaidiana. Sasa tatizo kubwa sana sasa hivi, pamoja na matatizo mengi, yako mengi, lakini leo tutaongelea moja ambalo kwanza kabisa kumekuwa na uhaba wa wafanyakazi wa majumbani. Na uhaba huo kuna sababu ambazo zinapelekea uwepo. Ndio tutadiscuss hapa hii sehemu ya kwanza, ambapo nitakuwa na Justina. Justina yeye ni mfanyakazi, anafanya kazi kwangu. Kwa hiyo yeye atatuambia kwa upande wake kama mfanyakazi wa nyumbani anafikiri ni kwa nini sasa hivi kumekuwa na uhaba mwingi. Lakini mimi pia nitaangalia kwa upande wa waajiri kwamba na wao na sisi kwa nini hili swala limekuwa ni tatizo. Nadhani baada ya hapo tunaweza tukajifunza jambo moja au mawili, alafu tuyafanyie kazi, kwa sababu lengo ni kujifunza, sio kuangalia tu. Kumbuka niko nyumbani na ndio maana niko na Justina. Tulianza naye kipindi kile cha kwanza, tukaongea na wadada wengine wawili, lakini kwa kuwa mabosi wanahofia, sisi tunaendelea kufanya kipindi. Najua wasiwasi wako ni kwa sababu tu hujapata elimu fulani, lakini kupitia kipindi hiki utakapoelimika utajirekebisha. Tunataka kuangalia tatizo la wanasema wafanyakazi wa nyumbani wamekuwa ni adimu. Nadhani na wewe unajua.
Ni kweli.
Sasa ni kwa nini unadhani limekuwa ni adimu?
Mi nadhani ni adimu kwa sababu shule za sekondari zimekuwa nyingi na pia ufaulu wa wanafunzi sasa hivi umekuwa wengi sana, na siku hizi watu kuajiriwa na pia wanadharau hii kazi. Wanaona kwamba bora nikajifanya ujasiriamali kuliko kwenda kufanya kazi za ndani.
Kwa nini wanadharau?
Mimi sijui kwa sababu mimi naona kama kazi zingine, kazi za ndani kama kazi zingine. Lakini kwa upande mwingine naweza kusema labda wanasikia historia mabosi wengine ni wakorofi, labda ukienda kufanya kazi mabosi ni wakorofi, hawalipi mishahara. Ndio labda ndio maana wanaamua kujiajiri na wengine wanafaulu, ndio maana uhaba wa wafanyakazi wanapungua.
Okay, umeongelea mambo makubwa mawili. La swala la ufaulu na hili la watu kudharau kazi. Tuanzie kwanza kwenye ufaulu. Unapozungumzia ufaulu, labda utufafanulie kidogo hapo.
Kwa sababu zamani ufaulu wa watoto wa darasa la saba ulikuwa ni mdogo sana. Lakini sasa hivi ni mkubwa na shule zimeenea hadi mikoani. Kila wilaya ina kata, kila kata ina shule za sekondari. Na ufaulu umekuwa mkubwa. Zamani mtu asipofaulu tu darasa la saba anaondoka kwenda kutafuta kazi mjini. Lakini sasa hivi wengine wamefunguka kwamba hata nisipofaulu anaenda kufanya ujasiriamali, ana mwingine anajiendeleza. Kwa sababu shule ni nyingi, wanachukua hata wa level ya chini wanaenda kusoma.
Dada Justina kwa kweli ameongea ameongea kitu kikubwa sana ambacho tunaweza kuona pia watu wanaofanya kazi hizi, yani ni watu wenye uelewa mkubwa, tofauti na kipindi ambacho zamani labda unaweza kuona mfanyakazi wa ndani ni mtu ambaye pengine ana uelewa. Unaposema hajasoma, sio kusoma kwa maana ya kwenda kidato labda cha kwanza mpaka form 6 afike chuo. Mazingira tu ni elimu tosha. Yaani anavyozungumza Justina, si ni mfanyakazi wa nyumbani, anafanya kazi kwangu, lakini ona anavyokupangia point kwamba hawa watu siku hizi wamekuwa wachache kutokana na swala zima la elimu. Elimu sasa hivi imekuwa rahisi na anakupa kuelewesha kabisa, yani huko shule za kata kibao, na ambao hawafaulu pia wanajiingiza kwenye ujasiriamali, kilimo na ujasiriamali wa aina mbalimbali. Hayo si kweli jamani? Ya, lakini vile vile kuna lile ambalo aligusia kwamba watu wanadharau hizi kazi. Sasa kwa nini wanadharau hizi kazi? Tena turudi kwa Justina.
Mimi naona wanadharau kazi kwa sababu walishajua mfanyakazi wa ndani ni mtu ambaye hajiwezi, hajielewi, ni mfanyakazi tu wa ndani tu, yani yule ambaye ameshindwa maisha. Na wakati ambacho sio kweli, kazi ni kazi nyingine kama kazi zingine za ofisini, ni mtu tu kujitambua kwamba mimi nafanya kazi kwa sababu gani. Ni hicho tu ndio nachoona ndio kwa nini wanaikataa hii kazi.
Pengine katika kudharau hiyo kazi, ukiacha mbali tu watu wengine kuidharau, lakini wale wanaofanya ile kazi na wenyewe wamekuwa na changamoto zipi ambazo pengine zinafanya watu wengine wasivutike kuja kufanya hiyo kazi?
Tatizo naweza nikasema ni mtu kutokujijua na wengine ni mabosi. Mtu unakuta bosi hamchukulii mfanyakazi kwamba yule ni mtu kama yeye. Anamchukulia tu huyu ni ana shida zake, alitoka huko kwao kwa sababu ana shida, ndio maana amekuja nyumbani kwangu. Kwa hiyo amchukulie yule kama mwenzake na kama mtoto wake. Ndio maana mtu anaona bora hata nisipofanya, nikifanya iende. Anakutana na mwenzake kule, bwana, kazi za ndani ni kazi mbaya sana.
Kwa hiyo hawezi kushawishika na yeye akamba na mimi nikafanye kazi. Hawezi jua kwamba hii ni kazi, ni kama kazi zingine. Bora nikaajiriwa ofisini, lakini hizi kazi sio nzuri, kwa sababu alishasikia kwa mwenzake, bwana mabosi wananyanyasa, mabosi wanatesa, mabosi mwingine hakupi chakula, mwingine ndio hivyo. Lakini ndio siku ya siku inakuwa
Hapo hapo kwenye mwingine wananyanyasa general sawa. Mwingine hakupi chakula. Hebu tuorodheshe vitu vingine ambavyo vinafanywa na mabosi na ambavyo pia ndio vinasababisha yani havipromoti kazi. Yani haviwashawishi watu wengine waone kwamba hebu na mimi nikafanye hii kazi. Baadhi ya vitu ambavyo mabosi wamekuwa wakiwatendea wafanyakazi wao.
kikubwa ni kwamba hawawajali wafanyakazi wao. Mwingine anamwambia wewe kwenu kwanza ni maskini, usingekuwa maskini wala usingefika hapa. Na wakati yule alikuja kutafuta, kama yeye anavyotoka asubuhi anaenda kutafuta kazi kama ofisini. Sasa yule msichana anavyoona vile anachofanya bosi akichukulia kwamba huyu ni mfanyakazi na anachofanya ni kizuri kwangu na ananisaidia mimi. Anamtukana, anamwambia kwamba wewe shida ndo zilizokutoa kwenu, kwa hiyo utakaa tu hapa, unakaa tu bure. Sasa yule mtu anakuwa anachukia ile kazi kwamba kumbe mimi ninafanya tu kwa sababu nina shida, na kumbe shida zangu ndo zilizonileta, sio kwamba nafanya ili nitimize malengo yangu. Hivyo mabosi, sisemi mabosi, na kuna wasichana pia hawajielewi kwamba hii ni kazi tu, kwa sababu mimi nimeshindwa maisha kule, bora nikafanyaje, nikafanya kazi za ndani. Na wakati ni kazi nzuri, ukipangilia malengo yako unayatimiza vizuri.
Okay. Sawa. Kitu kimoja kikubwa ambacho nimegundua alichokizungumza Justina, ile swala la kwamba we unatoka asubuhi mapema tena hata alfajiri wakati mwingine unaenda kazini kwako. Unaenda kutafuta. Yeye ametoka kwao, amekuja kwako kufanya kazi. Amekuja kufanya nini? Amekuja kutafuta. Kwa hiyo wote tuna interest moja. Tunatofautiana tu utafutaji wetu, zile njia za kutafuta. Kwamba yeye amekuja nyumbani kwako, anatakiwa afanye kazi kwako, umlipe. Anataka hela, anatafuta jinsi ya kujikimu kimaisha. Wewe kila siku hakuna mtu ambaye ameajiri mfanyakazi wa ndani afu na yeye amekaa. Kwa sababu kuna kumlipa mishahara, obvious na wewe una kazi unayofanya. Kwa hiyo lazima tujue kwamba lengo letu ni ile moja. Ametoka kuja kutafuta na lazima tuliheshimu hilo. Na tunapoheshimu hilo ni lazima tuheshimu hata yeye kama mtu, kama binadamu. Kwa hiyo na wewe kama unavyotaka kuheshimiwa makazini kwako huko, popote pale unapotafuta riziki, unapenda watu wa kuheshimu kwa unachokifanya. Sasa wewe kwani usiheshimu mwenzako? Umeona eh? Kwa hiyo ndio maana nasema kipindi hiki kitatusaidia sana kuelewa, na ukishaelewa najua kabisa utalifanyia kazi. Na ukilifanyia kazi, hatuwezi kuendelea kuwa na misuguano ya kila siku katika sekta hii ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na waajiri wao. Kwa sasa ni shida kubwa. Amezungumzia, amedokeza, lakini hiyo ni mada ambayo tutakuja kuizungumzia kipindi kingine, sio leo, kwamba wafanyakazi nao hawajitambui. Hilo nalo ni kubwa kweli, ambalo tutakuja kulipa nafasi wakati mwingine. Lakini leo tu tulikuwa tunataka kujua mbona kumekuwa kuna shida kubwa sana ya wafanyakazi wa majumbani. Sasa tunaenda break kidogo, tutakuja kuendelea.
Anza mwendo, ng'ara ng'ara ng'ara.
Waajiri jamani, tumekuwa miungu kwa hawa wafanyakazi wetu, tumekuwa miungu, yani unaweza kumwadhibu tu unavyotaka. Sio vizuri. Kama kweli tunataka tuondoe tatizo la uhaba wa wafanyakazi wa majumbani, sisi ndio tunatakiwa kuipromoti. Kile ulichokubaliana naye mlipe. Kama amekosea mweleweshe, si mtu na haelewi, achana naye, tafuta mwingine. Lakini kama we ni mtu ambaye unafuata maadili mazuri, wafanyakazi watakuwa wanatamani kufanya kazi kwako. Hautakuwa una shida ya kupata mfanyakazi kabisa, na kuhakikishia. Kwa hiyo tujirekebishe. Tatizo hili la wafanyakazi wa majumbani tunalo sisi waajiri, kwa sababu hata waliomaliza form 4 wanaweza kuja kufanya kazi kwako. Inategemea na wewe jinsi unavyomheshimu, unavyochukulia utu wake. Kile mlichokubaliana, je, unakitekeleza, unakitimiza? Sasa hivi shida kuwafikia wafanyakazi wa majumbani. Unaogopa nini? Huna haja ya kuogopa. Kama wewe ni mtu msafi, kama wewe ni mtu ambaye unaishi naye vizuri, huna haja ya kuogopa. Lakini anyway, Kwa kuwa tumeanzisha hii program, jifunze, jirekebishe, maisha yataenda. Nilitaka tu kusema na wewe hayo, alafu nitarudi hapa na Madam Glory kwa ajili ya kuja kutupa ufafanuzi zaidi. Tangu tumeanza kipindi amekuwa akitoa masomo ya muhimu sana, ya msingi sana kwa wafanyakazi wa majumbani, kwa sababu hiki ni kipindi chao. Lakini najua unaweza pia ukajifunza hata kama wewe si mfanyakazi wa nyumbani. Naenda break kidogo, narudi na Madam Glory.
Anza mwendo. Ngara, ngara, ngara.
Tunaendelea na sehemu yetu ya pili. Ninaye mdau mkubwa sana wa wafanyakazi wa majumbani, ni mtu ambaye amekuwa na mzigo wa kuona kwamba pia anaweza akawasaidia wafanyakazi wa majumbani. Labda tuweze kupata kusummarize yale ambayo ulikuwa umetufundisha katika zile semina. Baada ya hapo nadhani tutaendelea na mada zingine zinazokuja.
Leo tunataka tuzungumzie juu ya kila kazi inayo faida. Kazi yoyote ambayo ni halali ina faida. Wengi tumedharau kazi, hasa kama hizi kazi za ndani. Wengi tumedharau na tumeona kama hazina faida, kama ni kazi ambazo zinadhalilisha, kama ni kazi ambazo siwezi kufika malengo niliyokuwa nayo. Lakini kwa mtazamo wangu naona kwamba kazi hii ina faida kama mtu ataifanya akiwa na malengo, akaifanya kazi yake kwa bidii, akaweka akiba, akawa mwaminifu kwenye kazi yake, akawa mvumilivu kwenye kazi yake. Mimi naamini kabisa anaweza akafikia yale malengo aliyokuwa nayo, kwa sababu mimi najua hii kazi ni nzuri. Kama mtu ameifanya kwa moyo wake wote, hii kazi inaweza kumfikisha mtu katika malengo yake aliyokuwa nayo, kama mtu akaifanya kwa moyo wa kujituma. Lakini tatizo limekuwa kwamba wengi wetu tumeidharau hii kazi. Tunaona kama kazi haina maana. Tunaona kama ni kazi ambayo nikisema nafanya kazi za ndani nimedhalilika. Lakini mimi naona hii sio kweli, hiyo ni dhana tu. Lakini kama mtu akitambua kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine, anafanya kazi pale nyumbani, akajua mimi hapa ni ofisini kwangu, ataifanya ile kazi kwa bidii, ataipenda, ataithamini kazi yake, wala hataidharau na wala watu hawatamdharau, kwa sababu yeye mwenyewe binafsi amejua mimi niko ofisini. Unajua, mtu akitambua kwamba mimi niko ofisini, atafanya kama yule mfanyakazi ambaye yuko ofisini, hata hesabu kwamba hapa niko nyumbani. Shida ni kwamba limewatatiza wasichana wengi. Anapoona yuko nyumbani, haoni kama yuko ofisini. Anaona kwamba tu hii sio kazi. Anaona kama anamfanyia favor yule mwajiri wake. Lakini ukweli ni kwamba hii ni kazi inampatia mtu kipato. Anaweza kusaidia familia yake, imeweza kusaidia maisha yake akasonga mbele, kwa sababu ni kazi inayompatia kipato kama kazi nyingine. Lakini mtu asipojua umuhimu wa hii kazi hawezi kuithamini na wala kuipenda. Matokeo yake anaipuuzia na kuidharau hii kazi. Lakini nataka kuambia wadada ambao wanafanya kazi katika majumbani kwamba hii kazi ni kazi ambayo ina faida. Ifanye kwa moyo, ipende kazi yako, jione kwamba uko ofisini, usijione kwamba uko nyumbani. Oga asubuhi vizuri, anza kubehave kama vile ofisini wakati huu unaposikiliza kipindi hiki. Badilisha ule mtazamo wako kwamba hii ni kazi tu, nitaoga saa yoyote ninayotaka. Amka asubuhi, jiandae kama vile bosi wako au mwajiri wako anavyoamka asubuhi kwenda kazini. Na wewe hivyo hivyo amka asubuhi, oga vizuri, ingia kazini, anza kuchapa kazi vizuri. Naamini ukiwa na moyo huo utaifanya kazi yako vizuri, hutazembea mahali popote, kwa sababu unajua siku nikizembea hii kazi, inawezekana ndio inaniweka mjini, inawezekana ndio itanifanya nifikie malengo yangu. Kwa hiyo utaifanya kazi kwa bidii na utaipenda na utaithamini, wala hutasukumwa sukumwa katika kazi yako. Lakini wadada wengine mpaka wasukumwe, mpaka wafokewe, ni kwa sababu hawajajua uthamani wa hii kazi.
Waajiri je? Na wao hii kazi haina faida kwao? Hata mimi nakuja kufanya kazi kwako nyumbani kwako. Ina maana we ufaidiki na mimi kufanya kazi kwako licha ya kwamba unanilipa mshahara.
Kwa kweli ninafaidika. Kwangu mimi kuwa na dada anayenisaidia nyumbani kwangu, ninafaidika kwa sababu inanipa uhuru mimi kutimiza majukumu mengine. Kwa hiyo kama sina huyu dada itanikwamisha, na watoto nyumbani nani atawaangalia? Siwezi kuwafungia watoto ndani mimi nikaondoka, ni lazima niwe na dada. Kwa hiyo mimi faida yangu ni kwamba yule dada atalea watoto wangu nyumbani na atanisaidia kazi zangu. Nikija nitakuta chakula kimepikwa, nguo zimefuliwa. Kwa hiyo kwetu sisi waajiri, hawa dada kwa kweli ni wa muhimu sana katika familia zetu, kwa sababu wanatulelea watoto wetu, Wanatufanyia kazi zetu nyumbani, majukumu ambayo mimi mama nilipaswa niyafanye. Nimeenda kuwajibika, niko ofisini, niko kwenye biashara, mahali popote pale, yuko dada anayefanya kwa niaba yangu. Kwa hiyo kwa kweli hawa wadada mimi ninafaidika, mimi kama mwajiri ninafaidika sana na hawa wadada. Kwa hiyo basi, kwa nini nimdharau huyu dada? Kwa nini nimnyanyase huyu dada? Kwamba anafanya kazi kwangu nikamwambia wewe mbwa wewe. Ananipikia chakula, mbwa anaweza kunipikia chakula? Mbwa anaweza kunifulia nguo? Mbwa anaweza kuniangalizia watoto wangu? Haiwezekani. Kwa hiyo sisi waajiri tunapaswa tuwathamini hawa wadada na kuona kwamba ni watu muhimu, ni viungo muhimu sana katika familia zetu.
Asante kwa elimu uliyotupa, ni kubwa, lakini na imani una mengi zaidi. Kwa hiyo katika vipindi vijavyo utaendelea kutupa masomo mengi tu. Jamani, mimi namshukuru sana dada Glory, amezungumza na amemaliza yote. Ila tu ambacho nataka wote tuweze kukitambua, wafanyakazi pamoja na waajiri, kila mtu lazima awajibike. Yaani kipindi chetu hichi ni kila mtu atimize wajibu wake. Wewe kama dada unafanya kazi, timiza wajibu wako. Na wajibu wako ni kufanya kazi zako katika uaminifu, kufanya kazi zako kwa bidii zote, kwa ubunifu, kwa maarifa. Yaani lazima hautaweza kukorofishana na bosi wako. Na bosi, role yako kuhakikisha kama alivyosema madam hapa Glory, unatimiza wajibu wako kumwangalia dada awe katika mazingira mazuri na iliyo haki yake umpatie. Hiyo ndio ajenda yetu katika kipindi hiki cha Dada Jijue. Wote tulisema kabisa kutengeneza mahusiano kati ya bosi na nani na waajiri. Kwa hiyo mtazamaji, nikushukuru sana. Kabla hatujamaliza kipindi chetu tuliuliza swali letu hapa kwamba mtoto akipaliwa hivi unamfanyaje? Kwa hiyo kila mtu alijibu alivyokuwa anaweza kujibu. Wengine wakasema huwa wanapuliza utosini, mwingine akasema anampa maji. Sasa mtu kapaliwa afu tena unampa maji, si inakuwaje? Lakini tunaye daktari hapa ambaye yeye atatupa sasa kitaalam kwamba hili swala linakuwaje mtoto akipaliwa.
Kwa unachotakiwa kufanya kwanza ni umchukue mtoto, sawa, hata kama ni mdogo, lakini umchukue mtoto, umweke tu vizuri. Kama anaweza kusimama, then umbebe, umweke kifuani mwako, lakini yeye anaangalia mbele. Yaani wewe umekaa unaangalia huku na yeye anaangalia kule pia. Alafu uchukue mikono yako. Wengine wanasemaga uweke hivi, lakini sasa kwa mtu mzima. Kama ni mdogo ina maana umbebe, umweke kwa hapa hivi. Lakini mikono yako sasa uiweke hapa kwenye eneo la tumbo. Unajua watu wengi tukisema tumbo, mnajua tumbo ni hili lote. Tumbo liko kwa hapa. Huo unaweka hapa kwenye tumbo hapa mikono yako. Alafu unaweza ukahesabu 1, 2, 3. Ukifika na ukisema 3 tu, bonyeza kwa nguvu hivi. Sawa? Usibonyeze mbavu. Sababu mbavu haitusaidia lolote. Huku juu kuna mbavu. Hata ukifanya mbavu zitazuia. Lakini unatakiwa ubonyeze hapa hapa kwenye tumbo hapa. Ukihesabu 1, 2, 3, then ukifanya hivi vizuri, basi unakuta kwamba system yenyewe kama mfumo wenyewe wa mmeng'enyo kama unashtuka hivi. Kwa hiyo unakuta kuna leta reaction ambayo inasababisha pressure iwe kubwa kwenye mapafu. Na pressure inapokuwa kwenye mapafu, then kile kitu kinasukumwa. Umeelewa eh? Inaonekana rahisi, lakini pia inawezekana ukaiona ngumu, lakini inawezekana. Kwa bahati mbaya hauna muda mrefu. Kwa hiyo unatakiwa ufanye hivyo kwanza. Na kipindi hiko iko kama hospitali iko karibu, then mnakimbia hospitalini, utasaidia na uhakika kabisa kwamba mtaweza kuwa mmeokoa maisha ya mtoto. So kwa bahati mbaya pumzi ni muhimu. Kwa hiyo mnavyozidi kuchelewa ndipo ambapo naye atakavyokosa hewa na damage ikawa kubwa zaidi.
Tunamshukuru sana Dr. Isaac Maro kwa ushirikiano wako, na vile vile tutaendelea kushirikiana kwa sababu tunajua we ni dokta mzuri sana, unayo mengi ya kuelimisha jamii hususan familia, kwa sababu kipindi chetu hiki ni kipindi cha familia. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Sasa kabla sijamaliza, tuna mafunzo ambayo tunaendesha. Kwa hiyo muda wetu wa kipindi ni mdogo ambao hatuwezi tukaongea yale yote ambayo labda ungetaka kuyasikia. Lakini tunakutana kwa ajili ya kufundishana. Na kama unapata dada, kumbuka kwamba wadada wanakuja hawana elimu yoyote waliosoma mahali popote. Kwa hiyo ni vyema ukamleta akapata training. Sawa? Akapata training ili kwamba aweze kujua anaanzia wapi, anakwenda wapi. Kwa sababu wengine huwa dada anakuja leo, kesho unamwachia nyumba, unamwachia kila kitu. Matokeo yake unarudi unakuta laptop zimefuliwa, Yaani unakuta shagala bagala, hajui, usimlaumu, alafu unaanza kuchukua rungu unampiga. Kweli huko ni kumuonea. Kwa hiyo tuletee tuweze kumfundisha vitu vingi tu ili kwamba aweze kujitambua na aweze kufanyia kazi yako vizuri. Kwa hiyo kama unataka dada ashiriki katika mafunzo ambayo tutayafanya hivi karibuni, wewe tuandikie jina la dada yako na mahali ambapo alipo. Kwa hiyo unaanza na neno kwanza jijue. Sio dada jijue, lile neno la mwisho lile la jijue. Alafu unaacha nafasi, unatuandikia jina la dada la mshiriki ambaye unataka aje kushiriki kwenye mafunzo na mahali alipo, tuma kwenda 15678. Nakushukuru sana kwa kuangalia kipindi. Mimi naitwa Joyce Kiria, house girl mstaafu kwa sasa. Mentor wa wafanyakazi wa majumbani. Mimi ndio role model wao. Na kama mnataka kufika hapa nilipofika mimi na zaidi, sikilizeni haya tunayowaambia. Haya kwenye kipindi hiki cha Dada Jijue, ukiyazingatia, ukiyafuata, wewe utakuwa ni zaidi ya Joyce Kiria wa miaka inayokuja. Asante, tukutane wiki ijayo.
Binti mara siku zote ni shujaa, kila utendalo maishani utafanikiwa. Achana na majungu, usisikie wasemayo, piga moyo konde, mwisho wa safari utafika wewe.